Tafadhali, kama ndo mara yako ya kwanza, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambazo zina trendi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Mbosso Khan siku ya leo ameweza kuzungumzia sakata zima la msanii Aslay, namna ambavyo linaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Video ya Aslay ambayo imevuja ikiwa inamuonesha Aslay akiwa anapiga show za chaka tuchaka huko Kongo. Hiyo video imetrendi sana mitandaoni, watu wengi wameizungumzia, lakini pia tunafahamu wazi msanii Mbosso Khan ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo karibu sana na msanii Aslay na wanawasiliana kwa karibu. Hivyo basi baada tu ya hiyo video kusambaa mitandaoni, tukatamani kufahamu kujua msanii Mbosso Khan ana lipi la kuzungumza baada tu ya hiyo video kusambaa ikiwa inamuonesha Aslay ni kama vile sanaa yake ya mziki haieleweki kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia nyimbo zote ameweza kuzifuta katika peji yake ya Instagram. Hatuelewi kitu gani kimemkumba huyu msanii, kwa sababu mpaka amechukua maamuzi ya kwenda huko Kongo ya kufanya show za chakatuchaka, basi huenda kuna mambo mengi sana ambayo amepitia, ndiyo maana akaamua kufanya maamuzi magumu kama hayo. Msanii akifikia hatua ya kufanya show za chakatuchaka inaonyesha wazi na inatupa picha ya kwamba huyo msanii ameshuka kimziki na huyo msanii ni kama vile sanaa yake ya mziki imeenda kupotea moja kwa moja. Sasa Mbosso Khan bana ameweza kuzungumzia hili sakata na kueleza wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa msanii Aslay. Na Mbosso anakuambia kile kipindi alikutana na Aslay walizungumza mambo mengi sana. Anakuambia Aslay pamoja na management yake walikuwa hawapo sawa, yani ni kama vile walikuwa wanapishana kauli, ndio maana tukamuona Aslay alikaa muda mrefu sana hajafanya ngoma, hajafanya mziki, ni kama vile alikuwa ametulia hivi. Kumbe kulikuwa kuna ugomvi kati ya Aslay pamoja na management yake, jambo ambalo likapelekea Aslay akawa anashindwa hata kufanya ngoma, akawa anashindwa kuingia studio na kufanya mziki wake vizuri. Sasa Mbosso anakuambia Aslay ni ndugu yake kabisa, Aslay ni mtu wa karibu yake sana. Hivyo basi anapopitia maumivu, yeye ni mtu wa kwanza kuweza kulielewa hilo, yeye ni mtu wa kwanza kuweza kufahamu hilo, na ndio maana msanii Aslay hatamani kabisa amuone Mbosso Khan anajua mambo yake, anajua maumivu yake, kwa sababu anajua kabisa Mbosso akifahamu atang'ang'ana na mimi mwanzo mpaka mwisho, na kitu ambacho Aslay hakitaki ni msaada kutoka kwa mtu mwingine, na ndio maana ameamua kufanya maamuzi ya kiume kwenda huko Kongo kufanya show za chaka tu chaka, kwa sababu tu hataki kumsumbua mtu yoyote, na angetaka msaada basi angezungumza tu na Mbosso Khan, lakini kwa sasa hivi Mbosso anakwambia inambidi tu azungumze naye na amsaidie pale ambapo ataweza, ili mradi tu Aslay yule wa zamani aweze kuinuka tena na kufanya mziki wake vizuri kama ambavyo alikuwa anafanya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe.